Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Athari za uharibifu wa mazingira ambazo zimeanza kuunyemelea Mkoa wa Pwani zinazosababishwa na vitendo vya baadhi ya watu kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa zitaweza kudhibitiwa iwapo wananchi wataitaka matumizi ya nishati ya gesi ambayo itaanza kupatikana kwa gharama nafuu pindi kiwanda cha Lake Group kitakapokamilika na kuanzisha uzalishaji wa mitungi ya gesi mapema mwezi wa Septemba mwaka 2019. Hayo yamebainishwa Agosti 15 na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo muda mfupi baada ya kuweka mawe ya msingi kwenye viwanda vitatu vinavyomilikiwa na makampuni ya Lake Group vinavyozalisha nondo, mabomba ya kusambaza maji na cha kutengeneza mitungi katika eneo la Visiga, Kibaha mkoani Pwani.
Ambalo pia rai yangu kwa wawekezaji mkiwamo na nyinyi Lake Group. Nilipokuwa naingia hapa nilikuwa nasalimiana na wafanyakazi hawa. Hawa ni waheshimiwa hawa ambao ndio wametuweka hapa. Sasa ni bora sana pia tuzingatie haki za wafanyakazi. Haki za wafanyakazi ni jambo la muhimu kweli kweli, kwa sababu hawa ni partner wakubwa. Hawa ni family ya Lake Group. Wakiwa happy hawa, ina maana Lake Group iko happy. Wakiwa na huzuni hawa, ina maana Lake Group yote family itakuwa na huzuni. Sasa hebu tuwaangalie vizuri, kuangalia mishahara yao kulingana of course na sheria, kanuni na taratibu. Tuangalie marupurupu yao, tuangalie matibabu yao yako vipi, tuangalie vitendea kazi, ili mwisho wa siku wakiwa happy, maana yake ni kwamba Lake Group inakuwa happy, watazalisha zaidi, TRA itakusanya zaidi na nchi itapata mapato ya kutosha. Rai yangu ni kwamba tulizingatie hilo vizuri, na hapa sina wasiwasi, nalisema tu. Nikilisema sio kwamba kuna tatizo, hapana, nikukumbusheni kwa sababu ni mambo ya msingi ambayo ni lazima tuende pamoja.
Pia amewataka wawekezaji wa kiwanda hicho kujali maslahi ya wafanyakazi wao kwa kuwapa haki za misingi ikiwemo mishahara na marupurupu ili waweze kufanya kwa moyo na kujituma na kuongeza uzalishaji. Upande wake, mwenyekiti wa makampuni ya Lake Group Al Awadh amesema kuwa kiwanda hicho kitapunguza changamoto ya uharibifu wa mazingira na kupunguza gharama za maisha kwa wananchi.
Na kujumuika nasi leo hapa ni kuweka majiwe ya msingi kwa ujenzi wa viwanda vikubwa vitatu hapa mkoani kwako. Ndugu mgeni rasmi, viwanda hivi ni pamoja na kiwanda cha kutengeneza mitungi ya gesi ambacho kitakuwa kiwanda cha kwanza hapa nchini kutengeneza mitungi ya gesi. Pamoja na hayo, kiwanda hiki kitatuboreshea nyororo mzima wa thamani wa kuongeza mauzo yetu, kwa kuwa tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata mitungi kwa wakati, hivyo kutupunguzia ukuaji wa masoko yetu, kwani mitungi yote kwa sasa hutoka nje. Vile vile, uanzishaji wa kiwanda hiki utatoa fursa ya kila mwananchi kutumia gesi, kwani ni rafiki wa mazingira, na pia itatusaidia kuachana na kukata miti hovyo hovyo.
Subscribe MCL Digital.